Wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu. Wameshafika 33, wengine wanatumia mitandao wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa wote hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye tumbebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia ndugu zangu, manafasi ni mengi mno. Katika uchaguzi huu patakuwa na nafasi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Ninafahamu Watanzania wengi wanafahamu na ni mashahidi kwamba chama kinaposhika madaraka, chama hicho ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia visiwasahau wakina mama na vijana katika nafasi mbalimbali, lakini pia sisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie mambo yanaenda vizuri, yanaenda vizuri sana. Kila mahali ukigusa unaona kuna miradi inafanyika. Kwa hiyo mpango tumeuanza, lakini haujaukamilisha. Tumefanya miradi mingi. Hata hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga barabara ya njia 4 ya kilomita 110 kuzunguka jiji hili jipya la Dodoma, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600 zimekaa. Hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege mkubwa wa Msalato Tuna bilioni 500 zipo na process za kutangaza tenda zinaendelea. Kwa maana nyingine mpango huo haujakamilika. Tuna mpango wa kununua meli itakayounganisha bandari ya Kalema kwenda Kalemie. Hii itakuwa ni site nyingine ya kuchukua uchumi. Tutakapounganisha Kalema na Kalemie, maana yake mizigo yote inayoenda nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja. Na kwa vile tumeshatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie iko kwenye jimbo kubwa lina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Na kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi ni kilomita 815, na kuna reli na kuna uwanja wa ndege. Kwa mtu anaye plani uchumi mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna vipande pande vingi vya barabara ambavyo tumeanza kuvitengeneza, ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pale wale wanafanya kazi, na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359, na kuna makandarasi wane napo wanafanya kazi, na maeneo mengi ambayo nisingependa kuyazungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Hiyo ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote. Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Nchi yetu, nchi hii ni tajiri. Nataka niwaambie ukweli, ni tajiri, ni tajiri. Kilichokuwa kinatusumbua ni ufisadi na wizi. Kikipatikana hiki hakiendi kwa watu walengwa. Kwani mimi ni malaika? Mbona ndege tumenunua 11? Kwa nini hawakununua zamani? Lakini tulichofanya kulingana na mazingira yaliyotengenezwa mazuri na waliotutangulia, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, sisi awamu ya tano tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi. Na ndio maana mtaona kila kitu kinawezekana. Mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, tangu lini Masai akajua Tanzanite? Lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humo humo wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo bwa?
Lakini tumetengeneza mazingira ya kulinda rasilimali hata wale maskini kama wakina Laizer waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi. Ndio maana ndugu zangu, leo nimeirudisha hii fomu. Nimeirudisha kwa kutambua kwamba mimi ni mtumishi wenu na inawezekana bado mnanihitaji nitumike. Nianze kabisa kwa kuwashukuru wote walionidhamini wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo kwa takwimu zilizotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu ni zaidi ya wadhamini milioni 1 na kitu. Kwangu mimi hili ni deni kubwa. Ni deni kubwa kwa Watanzania. Ni deni kubwa kwa wana CCM. Na nawashukuru sana waheshimiwa wenye viti wa mikoa yote ya Tanzania. Mliamua ninyi wenyewe kwa upendo mkubwa kwamba hizo fomu za wadhamini niwaletee ili nisihangaike kuzunguka kila mahali. Mkasema tutawadhamini, tutawapa huko huko. Na nimeambiwa kwamba katika kuchukua wadhamini katika mikoa yenu mmepata lawama nyingi, kwa sababu watu wengi walitaka kudhamini lakini karatasi mlizokuwa mmepewa zikawa zimepungua. Ninaomba radhi sana kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa yenu ambao walitamani kunidhamini lakini karatasi hazikutosha. Dhamana yao sasa waiweke katika kura zao, na kwa wanachama wengine wa vyama vyote, ikiwa nitapitishwa na mikutano inayohusika kwa kupitisha ili niwe mgombea wa urais. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba. Kwanza sijateuliwa na chama changu kugombea. Nimejaza tu fomu. Wakubwa wa mkutano mkuu ndio wana wajibu wa kuamua, na mimi nisingependa niwasemee. Lakini naamini ndugu zangu wa Tanzania, bado tuna changamoto nyingi katika taifa letu. Katika kipindi cha awamu ya 5, mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi,
Morogoro wanakupenda sana, alafu wanathamini mchango mkubwa ambao umefanya kwa kujenga chama chetu cha Mapinduzi, lakini kwa kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa taifa hili. Na jana Morogoro na taifa zima limeshuhudia katika taifa kazi ya yale mataneli ambayo umeifanya ili kupitisha reli ya kisasa katika mkoa wa Morogoro. Wana Morogoro wanasema hivi, pamoja na kukudhamini, lakini wanasema kazi ambayo umeiomba ni utumishi. Mtumishi anapokuja kukutumikia, kwa kweli wanaona si busara kwa wana Morogoro kwamba eti unakuja kuwatumikia na wakati huo